Afisa mkuu wa biashara kutoka kampuni ya mawasiliano ya Yas ambayo awali ilifahamika kwa jina la Tigo, Isaac Nchunda, ameendelea kutoa mwongozo mpya wa watumiaji wa mtandao huo kwa kutengeneza ubunifu na kubadili majina ya chapa ambayo ni Tigo kwenda Yas na Tigo Pesa kwenda Mixx by Yas. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha wakati akiendelea na ziara yake kanda ya kaskazini, ikiwa ni mwendelezo wa kuwafikia wateja na kuwajuza namna watakaofanya mabadiliko ya chapa ya kibiashara.
Tupo hapa rasmi kuweza kuongelea mabadiliko ya chapa na yana maana gani kwa Watanzania wote, yana maana gani kwa wateja wetu wa kanda ya kaskazini. Ndugu wateja wetu na Watanzania kwa ujumla, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Novemba mwaka 2024, kampuni yetu iliyokuwa ikifanya kazi na inaendelea kufanya kazi mpaka sasa kwa miaka zaidi ya 30, tumekuwa tukitumia chapa ya Tigo pamoja na Tigo Pesa ambazo zimekuwa chapa zetu za kibiashara, na tumefanya mabadiliko ya chapa hizi. Tunasema Tigo sasa ni Yas, Tigo Pesa sasa ni Mixx by Yas. Mabadiliko haya ya chapa maana yake nini kwetu sisi watumiaji na kwa Watanzania kwa ujumla? Kwanza ningependa kuwaelimisha chapa zetu hizi, maneno Yas na Mixx by Yas yametokana na nini? So Yas ni neno limetokana na neno la Kiingereza ambalo linaitwa yes, na kwa Kiingereza maana yake ni ndio. Neno hili ndio ambalo kama tunasema Yas imetokana na neno yes, kwa Kiswahili ni ndio. Maana yake hasa kwa sisi tuliozindua chapa hii ni neno lenye hisia chanya linaloashiria matumaini mapya. Kwa hivyo basi kampuni yetu ambayo imekuwa kampuni ya kwanza ya mawasiliano Tanzania. Kama mnavyofahamu tulianza kufanya kazi mwaka 94 na tumetoa huduma sasa kwa miaka zaidi ya 30. Sasa tumefanya mabadiliko haya ya chapa ili kuweza kutoa matumaini mapya kwa watumiaji wetu, na hii ni kutokana na uwekezaji wa mtandao Tanzania. Hivi sasa Yas ndio kampuni ya mawasiliano yenye mtandao mpana na wa kisasa zaidi, kwa maana ya kwamba masafa ya 5G na 4G, lakini kwa namna ya pekee kwa mujibu wa ripoti za Ookla, kwa miaka miwili sasa tumepata tuzo ya kuwa mtandao bora. Mtandao bora kwa maana ya viwango na mtandao unaopatikana sehemu nyingi, na pia kwa namna ya pekee pia mamlaka yetu ya mawasiliano TCRA imeendelea kututambua kama watoa huduma bora zaidi kwa upande wa mtandao kwa zaidi ya miezi 9, karibu mwaka mzima sasa. Na hii imetokana na uwekezaji wetu kwa kujali zaidi mahitaji ya wateja wetu ambao wengi ni Watanzania wote wa namna mbalimbali kuanzia vijana mpaka watu wazima, lakini kwa kutambua mahitaji yao tumewekeza zaidi katika mtandao na tumeweza kupata tuzo hizi, na hivyo basi chapa yetu sasa imebadilika ili kuweza kuakisi hisia hizo chanya ambalo jina letu linaleta matumaini mapya, na jina letu la Yas pia linasimamia kitu tunachokiamini sisi kama Yas, ambayo ni chapa yetu mpya ambayo tunaamini katika ubunifu. Tumekuwa wabunifu, tutaendelea kuwa wabunifu. Kwa hiyo wateja wote wa Yas mkae mkifahamu kwamba sasa Yas timu nzima ya commercial ama timu nzima ya biashara ya Yas itaendelea kuwa na ubunifu zaidi kuweza kukidhi mahitaji yako ndugu mteja wetu, na tunafanya tafiti kuhakikisha kwamba mahitaji ya mteja ndiyo kwanza kitu kipaumbele kikubwa kwetu simu yetu sisi ya biashara.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kanda ya kaskazini Daniel Mainoa anasema kwa sasa mtandao umeboreshwa na umefika kwenye maeneo ya pembezoni ambayo awali haukuwepo.
Kanda ya Kaskazini kama kanda ya Kaskazini, kama sehemu ya kampuni ya Yas, kampuni ambayo imejipambanua katika mageuzi ya kidijitali nchini Tanzania. Tuko vizuri na tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu kwa kuwapa huduma zilizo bora na za uhakika. Kama tunavyojua, Yas kwa miaka miwili mfululizo tumetunukiwa tuzo ya kimataifa kama mtandao ambao una kasi zaidi nchini Tanzania. Lakini pia mamlaka ya TCRA pia imetutunukia hilo kwamba ni kampuni ambayo inaongoza kwa kasi zaidi. Lakini pia ndio kampuni kwa sasa ambayo Imejitanua maeneo mengi, nikimaanisha kwamba tuna minara maeneo mengi na zaidi ya watoa huduma wengine nchini Tanzania. Kwa kanda ya kaskazini sasa hivi minara yetu yote inasoma 4G na 5G. Zamani tulikuwa na 2G, 3G na baadhi ya maeneo 2G na baadhi ya maeneo 3G. Lakini kwa sasa tuna teknolojia zote nne, tano kwa sasa kwa sababu tuna 5G. Ukija mji wa Arusha tuna 5G kwa sasa ambayo ndo teknolojia ya mwisho ambayo ina kasi zaidi kwa sasa duniani ambayo ni 5G. Ukienda Moshi utakutana na 5G pia. Ukienda Babati utakutana na 5G. Lakini zaidi ni kwamba tumetanua wigo kwa maeneo ambayo hatukuwepo. Ukienda mfano kwa wale wanaosafiri, ukienda Longido ambapo hatukuwepo kwa miaka mingi, Loliondo. Sasa hivi Loliondo tumeikava. Yas inapatikana. Ukienda maeneo ya Lengijave, ukienda maeneo ya Simanjiro na maeneo mengine mengi ya kanda ya kaskazini utatukuta Yas tupo, kasi zaidi, kwa hiyo inamwezesha mteja yeye kuweza kutumia huduma zetu kwa urahisi zaidi.